Muislamu kwa hoja gani?
Kwa hoja gani? 3:19 Qur'ani. Hiyo inatosha tu.
3:19 Qur'ani.
Kama huwezi kuwa Muislamu kwa hiyo hutawahi kuwa.
Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu
Bila shaka dini iliyo sawa sawa, dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu mpe hiyo tu, kwa sababu Uislamu ndio dini ya kweli.
ni Uislamu,
Nani amesema hivyo?
Ni Mungu katika Qur'ani.
Ati ni Mungu amesema. Mungu ndiye ameandika.
Kwani ulifikiria nani kasema?
Hiyo ni mtu tu ameandika.
Kwa andiko gani? Nipatie mtu kaandika hiyo Qur'ani. Akipatikana mtu aliyeandika naenda kanisani.
Nani aliyeandika?
80:11, usisemage kitu haujui, mpe.
Hii writing ndio ni ya Mungu hii.
Mpatie huyo maiki.
Hii writing, kwa hivyo hii writing ni ya Mungu.
Patia na maiki. Wewe unaongea aje? Ndio nikasema wewe ni blackboard. Ukija unatusaidia kufundisha wengine. 80:11.
Sivyo?
Utaona kwamba ni raha sana kukaa hapo, lakini hapo hakuna raha. Jana ulionekana mweupe kabisa.
Sivyo?
Hapo kuna maneno mengine hata utazungumza watu waone muone tawarekia hanini. Onekane toleketie. Kwa hivyo jichunge sana. Teremka chini.
Sivyo?
Sivyo?
Hakika Qur'ani hii ni nasaha mawaidha.
Hakika hiyo, wacha vitabu ziseme, sio maneno yetu. Hakika Qur'ani hii ni nasaha, tena ni mawaidha.
Basi kila apendaye atawaidhika,
Ndio kama unataka mawaidha yako, hatukulazimishi kuamini Uislamu ni dini ya kweli. Kama utapenda mawaidha ya Qur'ani utawaidhika.
Asiyetaka basi mwachilie mbali.
Kama hutaki pote habari, hatukulazimishi kufuata Uislamu wa Shila. Kama wewe hutaki kufuata Qur'ani, wachana nayo. Usitafutie makosa, usitafutie Qur'ani maneno. Kama wewe hutaki, wachana nayo, haulazimishwi. Yaani Qur'ani is a independent book. Ukitaka sawa, kama hutaki sawa. Teremka chini.
Mawaidha haya
Hiyo Qur'ani, mawaidha haya
yanatoka katika kurasa zilizoheshimiwa,
yanatoka katika kurasa. Qur'ani ni duplicate ama imetoka katika kurasa zilizoheshimiwa,
zilizotukuzwa,
ambazo zimetukuzwa, zilizotakaswa
zilizotakaswa, zilizomo mikononi mwa malaika waandishi wa Mwenyezi Mungu.
nini? Kwa hivyo Qur'ani imetokana na kurasa zilizomo. Ndio Mwenyezi Mungu anasema bal huwa Qur'anul Majid
Ilauhi
fi lauhin mahfudh. Mwenyezi Mungu anasema hiki kitabu cha Qur'ani ni kitabu kilichotukuka ambacho kimetokana na asili ya vitabu vyote, ama kimetokana na asili ya vitabu vyote ambacho ni Lauhul Mahfudh, kitabu ambacho kimehifadhiwa katika wingu ama katika arshi ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo the original imetokana na malaika waandishi wa Mwenyezi Mungu. Mpe mic. Wewe unaamini Biblia
100%.
imetoka wapi? Imetoka wapi Biblia? Ndio ije ikawa imeandikwa na mwanadamu ifike kama hivi Qur'ani imefika ikawa imetaipiwa kwa saiba yako, ndio ifike imetapiwa kwa saiba, tunaifungua. Asili yake, the original imetoka wapi
Original ya nini?
Ya Biblia?
Wale waliandika ni Mungu mwenyewe alikuwa anawaelekeza.
Kwa andiko gani?
Ndiko andiko gani? Tufungue kitabu cha Methali.
Mithali. Sasa tunaanza Mithali. Umekuwa mtu wa kitendawili sasa. Mithali gapi? Hizo si ni vitendawili sasa. Huyu anabahatisha. Filemoni 1:19 kwanza tumsaidiage. Huyu anabahatisha, hana lolote.
Filemoni
1:19 hiyo ametaja mithali ni ya ubahatisho tu.
Soma Mithali.
Ataanza kutuambia nyumba yangu haina milango.
Atasoma
Tutague hiyo mithali. Soma andiko.
Na siti msharifu.
Anakwambia usome mithali. Ataanza kutupatia ile ingine, kifua chake sijui kinakaa aje, mapaja yake sijui ni meupe kama nini.
Ati ama nini? Wacha tusiendelee. Filimoni 1.
Ndio. Si yule beste yake alikuja hapa na karatasi alitoroka. Anakaa kama mulife. Nilitaka kumwambia don't run, lakini ikawa aje, alikimbia tu. Teremka chini.
Filimoni 1:19.
Ndio.
Inasema hivi.
Ndio.
Ngoja nifike mrume. Aya, nimefika mimi Paulo.
Sikiliza huyo bwana. Unamjua sana. Anaitwa Paulo. Anasema mimi Paulo
nimeandika kwa mkono wangu mwenyewe.
Nimeandika kwa mkono wangu mwenyewe.
Mimi nitalipa.
Mpe. Paulo ameandika kwa mkono yake.
Kwani lazima, si lazima mkono uandike ndio utaipiwa? Hata ili andikwa na mkono ndio ikataipiwa.
Alafu wakati aliandika anasema atafanya nini?
Ati atalipa.
Unalipa kitu ambacho ni wewe umetengeneza.
Kwani ni si kunaweza kuwa kuna barua zingine aliandika si hii Biblia?
Aliandika barua za upuzi, lazima atalipa. Aliandika upuzi hapo ndani ya Biblia.
Mimi nataka tu debate na wewe, si ati tukae hapa uniulize maswali, ni debate ye kama Yesu ni mwana wa Mungu.
Debate gani sasa? Wewe hiyo tulishamaliza.
Umemaliza saa ngapi?
Nani ako na swali lingine? Huyu hata hana swali. Huyu alikwisha kitabu. Hebu nione Waislamu, hebu peana maiki kidogo.
Tu debate na wewe.
Hebu nione Waislamu wangapi wako hapa. Mkono chini. Hebu Wakristo wa kweli.
Hao ni mdogo wa Dasha, pasta mdogo wa Dasha ametulia pale.
Wametulia. Habari gani bro? Huyu mwenye shati nyeupe nyekundu. Habari gani? Nisalimie bana. Hii maneno ya Mungu. Ukaogeithie murume. Oka. Jo, wewe ndiye Mkristo wa kweli na uko baridi hivyo. Salala. Mkristo nakaa hivi kama mnyonge. Usikae kama yatima. Mkristo ni Mkenya pia. Ni Mkenya, ako na haki yake pia. Hebu nione Wakristo wa kweli wanaojiaminia. Sitaki Mkristo wa kubahatisha bahatisha hapa. Sitaki wa kubahatisha. Habari gani? Njoo nisalimie. Wewe unakaa ni Mkristo wa kweli kabisa. Niko bike mbele ya mic. Habari gani? Nenda usalimie Washira, na unaonekana kama Washira ni ndugu yako. Mbona mnakaa kufanana? Kale wanyu. Mkaribishe. Karibishe hapo kidogo tu, dakika moja.
Anasema anaenda kazi.
Dakika moja alafu udhie. Okay. Naoja kachai hapa. Mwenyezi Mungu ambariki aliyetupatia hii chai. Amnyweshe siku ambacho hakuna kinywaji isipokuwa kinywaji chake Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Amin, amin.
Na pia ndugu yetu ambaye ametusaidia na umeme leo, Mwenyezi Mungu ambariki.
Amin.
Dawa sio kazi rahisi. Kujitolelea kwa dawa kunataka moyo. Hii shughuli ni shughuli gumu sana. Tuko ndani yake miaka mingi, lakini utakuta kuna wengine wana roho nzuri kwake na kuna wengine wana roho mbaya, lakini sisi tunajua ni kazi ya Allah. So sasa ukichukia, umemchukia Allah, mtaonana. Patie huyo mic. Umeniambia unaitwa nani?
Frank Moteria.
Frank Motethia. Wewe ni Mumeru, huyu ni Mugikuyu. Lakini ni nyumba moja tu, mnaitwa Gema. Sasa unaweza kuwa na swali la kuuliza Waislamu?
Bado mimi nimeongea saa hii, so sina chochote cha kuuliza.
Hauna chochote cha kuuliza. Na unaonaje ukiwa Muislamu? Mimi nakukaribisha kwa Uislamu. Unapoenda job, uende ukiwa Muislamu. Wasemaje?
Hapana.
Kwa nini sasa ndugu yangu?
Mimi ni Mkristo.
Wewe ni Mkristo.
Yeah.
Kuna mtu fulani ningependa tumwangazie kwa maandiko mawili ukienda kazi. 14:6 Yohana.
14:6 Yohana. 14.
6 Yohana.
14:6 Yohana.
Ndio.
Inasema hivi, Yohana 14
Inasema nini? Mstari wake wa 6.
Mstari wa 6.
Ndio.
Yesu akamwambia, mimi ndimi njia, kweli na uzima.
Yesu akamwambia, mimi ndimi njia, kweli na uzima.
Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Mtu haji kwa Baba Mpe. Huyo Bwana unamjua?
Ndio.
Unampenda?
Kabisa.
Maneno hayo yake unakubali kwamba mimi na wewe hatuwezi kwenda kwa Mungu mpaka tufuate njia ya nani?
Ndio. Ya Yesu.
Ya Yesu. Ina maana kama Yesu kaenda kanisani, twende wapi?
Kanisani.
Kama Yesu kaenda msikitini, twende wapi?
Msikitini.
Ile 16 Luka
4:16 Luka Mtakatifu.
Hapa niko kukuambia ukweli, kufuata ni juu yako. Kama unataka kufuata utafuata, kama hutaki sawa. Sisi hatulazimishi mtu katika dini. Ukikuta mtu analazimisha mtu kuingia kwa dini, huyo mtu sio mtu mzuri, huyo ni mkora. Sisi tunakupatia hoja, maana hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alieleza hii dini kwa hoja na dalili zilizo waziwazi. Teremka chini.
Akaenda Nazareti,
Bwana Yesu akaenda Nazareti, na ni hapo Nazareti Bwana Yesu kalelewa,
hapo alipolelewa, na siku ya Sabato
na siku ya Sabato Bwana Yesu
akaingia katika sinagogi
Yesu akaingia katika sinagogi
kama ilivyokuwa desturi yake.
kama ilivyokuwa tabia yake. Mpatie ndugu yangu. Kumbe Yesu tabia yake anaingia katika nini?
Sinagogi.
Ina maana
Lakini sinagogi kwani ni msikiti?
Mimi sijui tu kwa Biblia. Muoneshe mwenyewe angalie. Ameuliza kwani sinagogi ni msikiti? Biblia iko hapo. Mimi ni kijana ya juzi, nikilinganishwa na Biblia mimi ni mtoto mdogo. Biblia ituambie sinagogi ni nini? Mpati asome.
Sinagogi ni msikiti wa Wayahudi.
Kumbe sinagogi sio kwani, kumbe sinagogi ni nini?
Msikiti wa Wayahudi.
Yesu kabila yake alikuwa Myahudi, akawa anaingia wapi?
Msikitini.
Akiingia kwa msikiti anakuwa dini gani?
Muislamu.
Kwa hivyo leo wewe tulia Wachira shitwe. Kwa hivyo leo umekuja kujua kwamba Yesu alikuwa nani? Angalia maombi ya Yesu hapo kabla chakula hakijapoa, wacha ukule kabla kipoe. 26:36 Mathayo.
Inasema
Ukiangalia ukisikiza Wachira hapo utapotea. Wachira anaenda kanisa ingine ilifunguliwa juzi hapa nyuma. Hii hata haina miaka 5, ni miaka 3 kabla ifunguliwe. Teremka chini.
Kisha Yesu akaenda pamoja nao mpaka bustani iitwayo Getsemane.
Kisha Yesu ndio Kisha Yesu nake Jesu agĩthiĩ hamwe na arutwo ake nginya bustani-inĩ ĩrĩa yetagwo Gethisemane.
Akawaambia wanafunzi wake, ketini hapa hata niende kule nikaombe.
Akĩra arutwo ake, Ikarai haha o nginyagia thiĩ harĩa ngahoe. Ketini hapa hata mimi Yesu niende pale nikaombe. Ehe.
Akamchukua Petro
Yesu akachukua Petro, akioya Petro
na wale wana wawili wa Zebedayo,
na ciana iria igĩrĩ cia Zebedayo, na wale wana wawili wa Zebedayo.
Akaanza kuhuzunika na kusononeka.
Yesu akaanza kuhuzunika na kusononeka. Ehe.
Ndipo akawaambia,
Ndipo Yesu alipowaambia wanafunzi wake, ndio
roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa.
Ngoro yakwa ĩkũigua ĩrĩ na ihoru rĩingĩ o nginyagia o ta ingĩkua. Ehe.
Kaeni hapa,
Yesu anawaambia wanafunzi wake, kaeni hapa, ikarai haha, Mwĩhũge hamwe nani.
mkeshe pamoja nami. Akaendelea mbele kidogo,
Yesu, angalia mrome. Yesu akaendelea mbele kidogo,
akaanguka kifulifuli,
akaanguka kifulifuli, agĩturumithia ũthiũ wake thĩ,
akaomba akisema,
hoya. Yesu anaomba uso wake ukiwa wapi?
Chini.
Kina nani wanaomba hivyo?
Hata Wakristo wanaomba hivyo.
Mnaombaga uso wenu ikiwa chini hivyo?
Ndio.
Kanisani na viti na meza.
Ndio.
No. Mkristo wa kwanza kusikia hivyo. Wewe unaombaga hivyo?
Eh.
Una uhakika?
Kabisa.
Unajua kuna msema ukweli atatuambia kama wewe ni mkweli ama ni muongo. Tumuulize.
Muulize.
Mpe huyo maiki 48:29 Qur'ani. Tutaona kama wewe ni mkweli ama ni muongo.
48
29 Qur'ani.
Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu,
Ndio kwanza, bila shaka ukubali, ukatae, ufurahie, ukasirike, Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Teremka chini.
na wale pamoja naye
Na walio pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam
ni wenye nyoyo thabiti mbele ya makafiri,
wana nyoyo gumu, wana msimamo mbele ya makafiri. Teremka chini.
na wenye kuhurumiana wao kwa wao.
Na Waislamu wana huruma yao kwa wao, yani wao kwa wao wanahurumiana. Teremka chini.
Utawaona wakiinama
Utaona Waislamu wakiinama, hii ndio inaitwa rukuu ama karaka, kwa kurukuu.
kwa kurukuu na kusujudu pamoja,
Na Waislamu wanasujudu pamoja, ndio
wakitafuta fadhila za Mwenyezi Mungu na radhi yake.
hawafanyi hayo mambo yote isipokuwa wanatafuta fadhila za Mwenyezi Mungu na radhi yake. Ehe.
Alama zao
Wale ambao wanasujudu alama zao,
zi katika nyuso zao.
hebu angalia huyo anayesoma hapo kwa uso wake, angalia uso vizuri, kuna mahala unaona alama? Hebu mpe. Unaona alama yoyote hapo kwa uso, paji la uso? Alama nyeusi, si umeona? Saidi muangalie huyo ako nayo.
Labda tugonge rungu. Ana
Ana hiyo alama inapatikana kwa sababu gani? Maliza andiko.
kwa taadhima, adhari ya kusujudu.
Ndio mpe. Kumbe wanaosujudu ndio upata nini?
Kwani kusujudu lazima ugonge chini?
Kumbe hauogagi chini.
Hapana.
Oh, wewe ndio ulikuwa umeharibu.
Sujudu ni kuinamisha kichwa.
Ulikuwa umesema mnafanya kama Waislamu, kumbe si nimekuambia msema kweli huku atatoa siri. Kumbe haufanyi kama Waislamu.
Kusujudu sio lazima ugonge chini.
Hebu tuoneshe ni kufanya aje.
Si utafanya hata hii.
Oh, yako ni ya hivyo.
Hata hiyo ni kusujudu.
Msomaji, tumuulize Musa kusujudu ni kufanya nini? Biblia 31 Kutoka 31 ngapi? 8.
Inasema Kutoka,
Yaani Qur'ani ni kichapo, yani imemtoa mzima mzima, amekataa sasa. Hapeleki uso chini. Wakristo wafanyi hivyo, Wakristo wanafanyaga hivi. Umeona hiyo? Wanafanyaga hivi, hawaendagi chini kama Waislamu.
ukiingia kotini ufanye hivyo, ukienda ibada tena ni hivyo hivyo
Kwa jaji wanafanya hivyo, kwa Mungu hivyo. Hatari.
sana.
Ndio Musa, ndio nilisema rukuu ama karaka.
Musa akafanya karaka,
Musa akafanya karaka,
akainamisha kichwa chake hata nchi,
akainamisha kichwa chake hata nchi, kichwa hata nchi, mpe.
akasujudu.
Kumbe kusujudu ni kuweka kichwa mpaka wapi?
Chini.
Sio aje? Kwa hivyo Waislamu wanafanya kama alivyofanya nani hapo?
Kama Musa na Yesu.
Na nani? Na wewe unafanya kama nani? Hiyo ya hivi. Ni nani alifanya hivyo?
Labda utuambie sasa.
Hiyo hakuna aliyefanya hivyo, hakuna. Ibada ni ya uso chini. Mpe nikuoneshe mwingine. Zaburi, msomaji huko, Zaburi 95:6.
Niko Zaburi 95 wa 6.
Ndiyo mstari wake wa 6. Ndiyo
Zaburi 95:6, 95 6 Zaburi.
95:6. Ndiyo 6 Zaburi. Ndiyo
Inasema hivi: njooni tuabudu,
inasema nini? Maandiko yanasema njooni tuabudu. Ibada ndiyo hii, njooni tuabudu. Ehe.
tusujudu,
Kumbe ibada haikamiliki bila sijida. Ibada haikamiliki bila kusujudu. Tusujudu
tupige magoti
alafu tupige magoti Ehe.
mbele za Bwana aliyetuumba,
Kwa hivyo ibada lazima kwanza tufanye nini?
tusujudu.
64:8 Qur'ani. Sikiliza Qur'ani inasema nini?
64 8 Qur'ani 64.
8 Qur'ani Al-Karim. Msema kweli huyo. 8.
Hata nani anaangalia hiyo aya hajawahi sikia.
Anaitwa Washira huyo, kapotea kwa kutojua maandiko.
Washira.
Teremka chini.
64:8.
Ndio.
Basi Mwaminini Mwenyezi Mungu na mtume wake na nuru tuliyokuteremshia, yani Qur'ani, na Mwenyezi Mungu anazo habari za mnayoyatenda yote.
Ndio. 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 Mpe maiki. Kwa hivyo tumwamini Mwenyezi Mungu na nuru tuliyoteremshiwa. So ndugu yangu, mimi sitaki kukuweka unaenda kazi na ni vizuri, unaenda kutafuta riziki yako ya halali, unamwaga jasho yako, hiyo ni haki. Uko na jambo la kusema ama uko na swali la kuuliza? Maana si nimekueleza kile nilikuwa nakueleza mimi. Kufuata siwezi kukulazimisha, hiyo ni yako wewe mwenyewe kujihesabia, si ndio? Mimi niko sawa kabisa, mimi niko sawa. Abuya kalia hii, huyu Abuya kalia hii, mimi siwezi kaa chini. Aya, ako na jambo, uko na jambo la kusema ama swali ama umetosheka?
Mimi niko sawa.
Kama uko sawa na mimi nakuruhusu uende kazini. Sawa sawa brother, na karibu tena kwa mkutano wetu.
Haya. Oh, thank you.
Karibu sana. Kuna mwingine mwenye swali? Kuna mwingine mwenye swali? Kitu rahisi tu hivyo, haulazimishwi, haupigwi, hakuna kukemewa.
Wachira anasema nataka kukusumbua.
Pia kuna brother hapa ako na swali, karibu tu. Naona wainua mkono, karibu. Bashir akiona maswali anaumwa, lakini atavumilia hivyo hivyo.
Uliza.
Ndugu yangu unaitwa nani?
Mimi naitwa Mweti Moi. Nataka kuuliza swali moja.
Maole, unaenda kanisa? Unaenda kanisa gani?
Naendanga kanisa la Redeemed.
Redeemed Gospel.
Yeah.
Hiyo ni kanisa ya vijana kweli. Ile Yesu anaguruma kama gari bum bum bum.
Nataka kuuliza swali moja.
Ndio.
Baba wa Muislamu baba wa imani wa Muislamu ni nani? Na baba wa Mkristo wa imani ni nani?
Swali mzuri sana. Huyu anataka kujua baba wa imani. Kaa hapo. Anataka kujua baba wa imani wa Waislamu ni nani na baba wa imani wa Ukristo ni nani. Hilo swali ameuliza kwa msingi wa Ukristo, kwa sababu Wakristo wanao baba wa imani, lakini Waislamu baba yenu wa imani ni nani? Anatarajia tuseme Muhammad. Muhammad kwanza sio baba. 33:40 Qur'ani. Wewe Muislamu ukimuita Muhammad baba utakuwa umekosea. Mungu alipiga marufuku kabisa ndani ya Qur'ani. 33:40 Suratul Ahzab.
Nimefika.
Safi.
Baba.
Ndio.
Muhammad si baba yoyote, si baba yoyote katika wanaume wenu.
Muhammad Kwanza Muhammad sio baba yeyote katika waume zenu, yeye Muhammad
bali ni mtume wa Mungu,
bali yeye Muhammad ni mtume wa Mungu na ni mwisho wa mitume.
na mwisho wa mitume,
Kumaanisha sisi Waislamu hatuna baba wa imani hapa duniani, tuna baba wa kizazi. Kama mimi ni baba ya Sumea, mimi ni baba ya Naima, yani hapa mimi ni baba wa kuzaa, lakini baba wa imani katika Uislamu hakuna. Hao unaona hapa ni mababa wako na watoto, mababa wazazi, lakini baba wa imani katika Uislamu hakuna. Je, katika Ukristo kunaye? 23:9 Mathayo, tumuulize Yesu.
23:9 Mathayo mtakatifu.
Ndio.
23
9 Mathayo mtakatifu.
9 Mathayo mtakatifu.
Usahau kwa wafuatiliaji wa Yusuf Da-WAA Kenya, ni kundi ya Tauhid Islamic Preachers of Kenya, tuko Maua, Meru Maua, kwa wale ambao wanatufuatilia katika mtandao. Na wewe kama hujatufuatilia, basi ukiingia kwa simu yako andika Yusuf Da-WAA Kenya ama Yusuf Wambugu, utatuona katika YouTube, usubscribe, ulike na pia uwatch hapo, tupate angalau masubscriber wengi kabisa. Una subscribe kwa Diamond, na Diamond ako na wafuasi sijui milioni ngapi, eh? Na watu wanapenda napetaka kulewa lewa, anapata subscriber milioni 4 kwa kutaka kulewa. Leo unatangaza Uislamu, subscriber hata ufikishi 20,000. Teremka chini.
Utatoa wapi? Wala msimwite mtu baba duniani.
Yesu anasema wala msimuite mtu baba duniani,
maana baba yenu ni mmoja,
maana baba yenu Anasema hapa duniani hakuna baba wa nini? Hakuna baba wa imani. Baba ni mmoja aliyoko wapi?
Mbinguni.
Kwa hivyo hapa hamfalii kuwa na nani?
Baba.
Baba ambaye anafaa ni baba ambaye amefanya nini?
Baba wa kukuzaa.
Huyo ndiye baba.
Yeah.
Wengine wachana nao.
Yes.
Umewakuta hapo.
Sasa niko na swali lingine.
Ndio.
Mimi kulingana na mimi Ukristo wangu,
Ukristo wako,
na vile najua Mungu, najua Muislamu na Mkristo ni wa baba moja, kwa sababu najua mtu anaitwa Ismail alikuwa, sisi kama Wakristo tunaomba Ibrahim akiwa kama baba wetu wa imani, na Ibrahim.
ndio, Kwani Ibrahimu alikuwa Mkristo? Wakati wa Ibrahimu hakuna Ukristo.
Ongojea mwalimu.
Nagojea.
Mimi nataka kujua mtu alikuwa anaitwa Ismail alikuwa mtoto wa Ibrahim, Na yeye alikuwa Muislamu.
Ndio. Ndio.
Yeye alikuwa nani?
Sasa kama alikuwa Sasa subiri.
Isaac. Isaac Isaac alikuwa Mkristo na yeye alikuwa mtoto wa Ibrahim.
Subiri kwanza. Sio kweli, hauna maandiko. Wakati wa Isaka na Ishmaeli hakuna kitu kama Ukristo. Wewe tulia. Wewe Mwaole. Mwaole. Unanisikiza? Wakati wa Isaka na Ishmaeli hakuna kitu kinaitwa Ukristo.
Wacha sasa.
Subiri kwanza, nisikilize nikuelimishe. Zama hizo hata kanisa hakuna na mpango wa kuwepo kanisa kulikuwa hakuna. Ukristo ndio ungekuwa. Ukristo umekujia hapa 11:25 Matendo ya Mitume. Ukristo una miaka midogo sana. Wakati wa Ibrahimu na Ishmaeli hakukuwa na Ukristo. Alafu huyu ajifanya mjuaji na tukimpa maiki anaishiwa. Hana kitu.
11 25 Matendo ni ya Mitume.
Ndio. Ndio.
Kisha akatoka akaenda Tarso kumtafuta Sauli.
Huyu ni Barnaba aliondoka akaenda Tarso kumtafuta Sauli. Sauli kwa imani ya Kikristo ndiye aliyeokoka akaitwa Paulo.
Hata alipokwisha kumuona,
Hata alipokwisha kumuona
akamleta Antiokia.
Akamleta Antiokia.
Ikawa kwa muda wa mwaka mzima
Paulo na Barnaba walikusanyika Antiokia. Wakati huo Yesu hayuko duniani, Yesu yuko mbinguni. Walikusanyika mwaka mzima.
Pamoja na kanisa.
Walikusanyika pamoja na kanisa.
Na wanafunzi waliitwa Wakristo.
Ndio. Ndio.
Kwanza hapo Antiokia.
Wapatie maole. Kumbe Wakristo waliitwa Wakristo kwanza wapi? Antiokia. Tuko pamoja?
Sasa nataka mwalimu tusome Wagalatia 3 mstari wa 29.
Isomo hata late ama vote. Hiyo andiko ambayo anakupatia huyo hana lolote, tusomee.
3:29.
Anaitwa Wachira. Ũyũ nĩ wanakũ nĩ wa gwitũ Nyĩrĩ kweli ũyũ?
One wa Dondori.
No nginya. Teremka chini.
Na kama nyinyi ni Wakristo, basi mmekuwa wa uzao wa Ibrahimu na warithi sawasawa wa ahadi.
Ndio. Mpe. Huyo anaongelea
Asoma that.
Haijafika dhati.
Imeisha. Juhudi ya kukopeshwa. Sasa anayesema kama nyinyi wa Kristo, kwanza anazungumza na kina nani? Wagalatia 3:3, enyi Wagalatia msiokuwa na akili, nani aliyewaroga?
3:3 wa Galatia.
Nadhani ndio hapo. Hebu mpe huyo kwanza, anaandikia Wagalatia, tena anawaambia Wagalatia wasiokuwa na nini?
Akili.
Na wewe leo unasoma kitabu cha watu ambao hawana nini?
Akili.
Wachana na hiyo kitu cha watu hawana akili. Sasa hawana akili.
Sasa Sasa mwalimu.
mpe asome. Mpe asome.
Sasa mwalimu. Hoja yangu ilikuwa ni kuja hapa nijue kama sisi Wakristo na Waislamu sisi ni ndugu mwingine.
Mpe huyo Nitakujibu. Msomee hiyo kwanza ya Wagalatia.
Je, mmekuwa wajinga namna hii?
Hao ambao wanasomewa hiyo kitabu ni ya wajinga. Hao waliokuwa kiambiwa hapo ndio wanaulizwa mmekuwa wajinga namna hii.
Walikuwa Kasirisha Paulo sana.
Ndio.
Aje mmekuwa wajinga namna hii?
Ndio.
Baada ya kuanza katika roho, mnataka kukamilishwa sasa katika mwili?
Ndio. Ndio.
Imekwisha.
Subiri. Sasa anauliza, amekuja alitaka kujua kama Wakristo ni ndugu za Waislamu, si ndio hiyo? Sasa si unataka kujua kama sisi ni ndugu? Mpe huyo maiki. Ndio tunajibu sasa. Sisi na Wakristo sio ndugu. Muislamu na Mkristo sio ndugu moja. Wacha nikuoneshe ndugu. Ndugu ya Muislamu ni nani na Mkristo ana nafasi gani katika Uislamu? Msomaji, kwanza tumuoneshe ndugu ya Muislamu.
Mwalimu,
49, 40 na ngapi? 49:10. Ndugu ya Muislamu ndiye huyo.
49
Kitabu chake cha Qur'ani, msema kweli.
10.
Ndio.
Kwa hakika, Waislamu wote
Kwa hakika Waislamu wote Mpe.
ni ndugu.
Kumbe ndugu ya Muislamu ni nani?
Ni ndugu mwingine.
Ndugu ya Muislamu ni nani?
Kama Mkristo. Ni Mkristo.
Rudia tena, sio Mkristo. Mkristo sio ndugu yetu. Rudia tena.
Inasema 49:10.
Ndio. Mkristo sio ndugu ya Muislamu. Haramu.
Kwa hakika Waislamu wote ni ndugu.
Ndio. Ndio. Mpe. Waislamu ni nini?
Ni ndugu.
Kwa hivyo ndugu ya Muislamu ni nani?
Mkristo.
Hapana.
Mathayo 23.
Wewe.
Mathayo 23:23.
Haya, isomo alafu nikuoneshe Mkristo ni nani. Mkristo si ndugu ya Muislamu. Wewe hatari. Teremka chini.
23:23.
Mathayo.
Inasema 23:23.
Ndio.
Ole wenu waandishi na Mafarisayo, kwa kuwa mnalipiza zaka na mana na mnanaa na biha na bizari,
Ndio. Wanafiki. Ndio. Hiyo ni andiko lingine.
Endelea.
Lakini mmeacha mambo makuu ya sheria, yani adili, rehema, imani, amewapasa kuyafanya.
Sawa sawa. Ndio. Ndio. Sasa tumuoneshe Mkristo ni nani katika Uislamu. Ama ikiwa Wakristo si ndugu ya Waislamu, Wakristo ni kina nani? 5:82 Qur'ani. Wacha tukufundishe.
5:82 Qur'ani.
Ndugu ya Muislamu anakuwaga Muislamu. Mkristo hawezi kuwa ndugu ya Muislamu. Ndugu ya Muislamu ni Muislamu. Lakini Mkristo anakuwa nani? Twende 5:82.
Na utawaona walio karibu kwa urafiki na Waislamu,
Ndio. Utawaona walio karibu kwa urafiki na Waislamu marafiki wa Waislamu ni wale wanaosema ni nini?
ni wale wanaosema, sisi Ni Wakristo.
Mpe. Kumbe Wakristo ni marafiki za kina nani?
Sasa kama Qur'ani, Biblia inasema rafiki wa ukweli ndiye ndugu yako. Sasa mbona usiniambie Mbona unisiambie Mkristo si ndugu ya Muislamu?
Wewe si ndugu yako? Mkristo ni rafiki, si ndugu. Udugu ni ukubwa zaidi kuliko urafiki. Udugu uko juu kuliko urafiki.
First John. First John.
Wewe ni rafiki.
First John. First John 4 inasema hauwezi kupenda Mungu ambaye huyaona ukiwa unakosana na mtu yule ndugu yako yule mko karibu na yeye.
Ndio. Hiyo ni Wakristo. Ni Wakristo.
Wacha tusomewe. Wacha tusomewe tuone kama Mungu anasema hivyo.
Bike. Subiri. Hiyo ni ya Wakristo. Kwa hivyo Mkristo ni ndugu ya Mkristo. Nyinyi ni madugu na huko, na sijui hata kama ni madugu. Kwanza Wakristo ni maadui wao kwa wao, hawaelewani. Kuna PAC, Redeem. Unaona kama pale msikitini kuna Redeemed Gospel. Huyo hawezi enda Seventh Day, hawezi enda Catholic. Wakristo ni maadui wao kwa wao, lakini Waislamu ni madugu wao kwa wao, lakini Waislamu ni marafiki wa Wakristo, na ndio tunafanya kazi pamoja, tunaishi pamoja, kwa sababu sio maadui, ni marafiki. Lakini kwa Muislamu na Muislamu ni ndugu, lakini Mkristo kwa Mkristo ni adui.
John, First John, Kristo na Muislamu.
Bali ndio
First John mstari wa 4.
ndio Sawa.
Basi si 4.
Kama ninakosea, kwa nini wewe Catholic uendagi PAG kama nyinyi sio maadui?
Kwa nini wewe CPK hauendagi Maranatha? Kwa nini SDA haendi Methodist kama nyinyi sio maadui? Mnakosanaga nyinyi kwa nyinyi. Leo una lazima kama kanisa yako haiko hapa, iko Amoga, uchukue nduthi ikupeleke Amoga, uache kanisa zote za hapa Maua kwa sababu sio zako. Siwe ni adui ya Mkristo mwenzako. Sivyo hivyo. Msomee hiyo andiko.
Wakristo wengine kama huyu anakula leo, anakula chakula ya jana.
Huyu ni Msabato.
Sabato.
Hawezi enda Catholic.
Hawezi pika leo.
Kwa hivyo ni adui ya nani?
Ya huyu.
Ni maadui hao wawili.
Na hata mimi ni adui wa huyu.
Inasema 1:4.
Ndio. Ndio.
Na haya tuandika ili furaha yetu itimizwe.
Ndio.
Na hii ndiyo habari tuliyosikiliza kwake.
Ndio.
Na kuihubiri kwenu.
Ndio.
Ya kwamba Mungu ni nuru, wala giza lolote hamna ndani yake.
Ndio.
Umeamini?
Mimi sina matatizo. Mungu kuwa nuru, sina matatizo.
Kwa nani?
Mimi nakuuliza, unapenda Yesu?
Tumeambiwa, Mungu ametuambia tuhubiri.
Ndio.
Ya kwamba na tuhubiri ukweli.
Ukweli.
Mungu ndiye nuru ya Muislamu na
Mkristo, sawa. Wewe unampenda Yesu?
Yes.
Yesu nampenda.
Yeah.
Alikuwa anaenda kanisa ama msikiti?
Yeah.
Yesu alikuwa anaenda kanisa ama msikiti? Kama hujui useme sijui.
Wacha mwalimu.
Ndio.
Sagigoni inaitwa sinagogi.
Sinagogi, si sinagogi.
Yes.
Inaitwa sinagogi.
Ni meno.
Meno ndio, sawa. Nimekuelewa. Matatizo meno. Nishakuelewa.
Sasa ilikuwa dini ya Kiislamu ama ni Kikristo?
Hebu muoneshe nyuma ya Biblia. Anasema shida ni meno, hawezi sema sinagogi, anasema sinagogi. Hiyo ni meno inaleta matatizo, tumuelewe.
Karibu aseme sanitizer.
Tamka chini.
Anasema sinagogi maana yake msikiti kwa Wayahudi.
ndio mpe Kumbe sinagogi ni nini?
Mkristo. Ni dini ya Kiislamu.
Sinagogi Biblia imesema ni nini?
Ni msikiti.
Kwa hivyo Yesu alikuwa anaingia wapi?
Msikiti.
Na wewe kama unapenda Yesu utaingia wapi?
Sasa na wewe na wewe sasa unapenda msikiti, unapenda Yesu?
Mimi sana sana. Yesu nampenda, ni mwokozi wa maisha yangu. Alinitoa kanisani akanipeleka msikitini.
Sasa mwalimu, mimi nikiwa kama mtoto yako ama mimi ni mwanafunzi wako, nataka unifunze swali moja.
ndio, ndio,
Hii sinda ya Mkristo na Muislamu ya kufanya huyu ni kafiri, huyu ni kafiri, huyu si kafiri, huyu ni ndugu yangu, huyu si ndugu yangu, ilitoka wapi kama Yesu alikuwa anaenda msikiti?
Ilitoka kwenyu kwa sababu mlikataa kufuata Yesu mkaenda msikiti kama yeye. Mpe hiyo shida yote nyinyi wa Kristo ndio mmeleta. Yesu anaenda kwa msikiti, nyinyi mnaenda kanisani. Hauoni mnaleta balaa? 11:29 Mathayo. Mbona mnakosea Yesu?
11 29 Mathayo.
Ndio. Yesu anang'ang'ana anaenda msikiti, nyinyi mnang'ang'ana mnaenda kanisani. Mnaleta balaa. Taifa shini.
Jitieni nira yangu.
Yesu anasema jitieni nira yangu.
Mjifunze kwangu.
Mjifunze kwangu mimi Yesu.
Kwa kuwa mimi ni mpole.
Kwa kuwa mimi Yesu ni mpole
na mnyenyekevu wa moyo.
Mpe. Shida ni nyinyi mmemkataa Yesu. Yesu anaenda msikitini, wewe unaenda kanisa. Leo enda msikiti kama Yesu uone kama shida haiishi. Nyinyi ndio mmeleta shida yote. Yesu anaenda msikiti, nyinyi mnaenda kanisani, alafu unaniuliza shida ilitokea wapi?
Sasa mwalimu, mimi kulingana na vile najua kisacha hivi kwa sababu mimi siwezi nikasema najua maandiko yote, lakini tunataka nyinyi mfunze watu maneno ya ukweli.
ndio, ndio, Na ndio huo ukweli kwamba Yesu anaenda wapi?
Sasa Yesu alikuwa anaenda msikitini, na alikuwa anaenda hata kanisani.
ndio, Hakuna.
Wacha nikuambia mahali alikuwa anaenda kanisani.
Niambie hapo nione.
Yesu.
Ukinionyesha hapo natoka kwa msikiti. Maana wakati wa Yesu hata hakuna kitu kinaitwa kanisa. Kanisa ya kwanza ni Catholic. We, tulia hapo shidwe.
Huyu kanisa yake kwanza ni ya SDA, imeanzishwa na mama mwanamke anaitwa Ellen G. White, imeanza Marekani. Anyamaze. Kanisa yake iko Amerika.
Sisi wakati tulikuwa tunakosea kwa kanisa, tukakuwa tunauza vitu kwa kanisa, Yesu yeye mwenyewe aliingia kwa kanisa.
Ndio. Kanisa gani? Wapi kaingia kwa kanisa Yesu? Yesu hajaingia kanisa. Wakati wa Yesu hata kanisa haijajengwa. Kanisa ya kwanza ni ya Roma Catholic.
Sio ngoje sasa mwalimu. Sio ngoje sasa nikuambie maneno sasa unifunze.
Mimi nataka pia andiko, usiongee maneno matupu. Hakuna mahala Yesu aliingia kanisa, hakukuwa kanisa wakati wa Yesu. Kanisa ya kwanza nakwambia ni ya baba. Hiyo.
Unajua mwalimu? Unajua sinde ile iko na Mkristo na Muislamu. Ndio iko hata kwa Kristo. Kwa hiyo maneno ya dini umesemea. Unaweza kukuta dini, mtu ako kwa dini hii, mwingine ako kwa dini hii, lakini wanaomba Mungu mmoja, lakini wao kuanga siku moja ama wakati mmoja wanakuanga wanapigania Mungu mmoja. Ndivyo kwa sababu nataka unitufunze. Sisi tunajua Yesu alienda kwa msikiti, tunajua Yesu alienda kwa kanisa. Sasa mimi nataka kuacha hapa nikisema sisi tunaomba Mungu mmoja, tunaomba Baba mmoja. Kwa hivyo nyinyi kama mtaki adhabu ya Mungu katika Mathayo 23:23, mkiwa kama walimu wetu, mkiwa kama hata na huyu mwalimu, mtufunze njia ile tutakuwa tunaenda mbinguni. Unakubaliana na mimi?
Mpewe mic ile 14:6 Yohana, nitakufunza njia mpaka saa ngapi? Nishakuonesha.
14 14:6 Yohana.
6 Yohana. Ainuke aingie mwingine. Wewe gia ilipotea ama bado uko sawa? Unajua kuna wakati niliashaga ametupa, na saa hii anaonekana kama amerudisha rhythm. Unajua kuna wengine huashiria leo, saa hii anakaa pasta. Sijui kama utakuwa sawa, nikiona umeashiria na kutupa nje. Maana siwezi ongea na mtu ako na network tatu. Aha.
Yesu akamwambia, mimi ndimi njia, kweli na uzima.
Ndio. Aha. Mtu Aha.
haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Kwa hivyo huyu ambaye ametoka njia ni Yesu, na Yesu alikuwa anaenda msikiti. Hiyo alienda kwa kanisa, sijui mmetoa wapi. Patia huyo. Wewe na wewe unaitwa nani?
Naitwa Janaro.
Ha?
Janaro.
Janaro. Umesilimu ama bado uko kwa Sabato?
Mimi ni Mkristo.
Mkristo. Wa kanisa gani?
SDA.
Oh, Mkristo wa Sabato. Umekuja kuwa Muislamu ama uko na swali?
Mimi sina swali, nataka kusaidia yule jamaa alitoka. Maana ulisema kanisa ilianzia Roman.
Ndio.
Na mimi nataka kukuonyesha mwenye alianzisha kanisa ya kwanza ni Musa.
Nani?
Musa.
Akaanzisha kanisa. Kanisa ya Musa ilikuwa inaitwa aje? PCA, KAG ama PAG?
Wacha nikuonyeshe. Matendo ya Mitume 7:37.
Matendo ya Mitume 7:37.
Musa alianzisha kanisa.
Inasema 37. Musa huyo ndiye aliyewaambia Waisraeli, Bwana Mungu wenu atawainulia nabii katika ndugu zenu kama mimi.
Ndio. ataondokeshea, Ndio.
Msikieni yeye. Yeye ndiye aliyekuwa katika kanisa Jangwani pamoja na yule malaika.
wapi?
Si unasikia? Huyo ndiye alianzisha.
Wewe. Imesema alianzisha. Imesema alianzisha.
Inasema yeye ndiye alikuwa na kanisa jangwani na yule malaika.
Kanisa gani?
Kanisa gani? Maana iliyokuwa hapa ni kanisa, mimi naongeleza kanisa sio
Mpewe maiki. Msomaji, alikuwa na kanisa gani? Muoneshe tafsiri ya neno kanisa.
Kanisa.
Wewe.
Sasa sijui ilikuwa ni kanisa ya Seventh Day
ama PAG ama ya Wakorino
ama Kavoronokia
ama Full Gospel ama Redeemed
ama Church of Christ.
Hizo zile za kina DJ Mo. Yesu anaguruma kama Teremka chini.
Kanisa.
Ndio.
Maana ya neno kanisa.
Sikiliza, kanisa ambayo Musa alikuwa nayo jangwani sio zile zenyu ambazo tunazungumzia hapa. Maana ya neno kanisa
katika Kiyunani,
katika Kiyunani eklesia, Mpe.
eklesia, yani mkutano.
Kumbe neno kanisa linamaanisha nini?
Mkutano.
Kwa hivyo Musa alikuwa na nini?
Na mkutano.
Wapi?
Jangwani.
Sio hizo kanisa zenyu. Sasa leta swali. Wewe kwisha wewe.
Mimi siwezi kuuliza Yusufu.
Leta swali.
Sasa ulisema ya kuwa msikiti
Sawa tu hivyo tu, inawekelewa tu hivyo. Naam. Unasemaje?
Unajua mimi Yusufu kukuja hapa sikuwa nataka maswali.
Ndio.
Nilikuwa nakuja ili nisaidie yule jamaa nimuonyeshe kuna kanisa.
Lakini tukajua kumbe hiyo sio kanisa, ni nini?
Ni mkusanyiko. Hata hichi kanisa. Wacha nikuulize swali.
Kumaanisha hata hii ni nini?
Ni mkusanyiko.
Kwa jina lingine utaita nini?
Kanisa.
Sasa sisi tunakuwa Wakristo kwa sababu tuko hapa.
Hapana.
Kanisa.
Hii ni
Unaona wakati wa siasa kulikuwa na mzee mmoja anaitwa Baba. Alikuwa na mkutano mkubwa sana kule Uhuru Park. Sawa? Na pale nini? Panaitwaje? Kasarani. Hiyo ilikuwa ni kanisa ya nani?
Sawa, lakini mada ilikuwa ni kanisa.
So kanisa sio
Wacha kuleta hiyo mingi. Mimi nilikuwa nataka kutoa hiyo jina kanisa.
Sasa tumeelewa. Tushaelewa kwamba kanisa ya Musa sio kanisa hizi zenyu, ilikuwa ni mkutano.
Sawa.
Sasa kuja tena sasa.
Haya, sawa. Kuna ile ingine inasema hivi. Ile uliyosoma ukasoma kuwa sinagogi ni msikiti.
Ndio.
Nataka ueleze hao watu kama ulisoma kitabu gani?
Ati nilisoma kitabu gani?
Ulisoma kitabu ya Marko, ni ya Yohana, ni ya Mathayo ama ni gani?
Msomaji, Ulisoma kitabu gani?
ulisoma?
Biblia.
Lete. Ya nani jina?
Aya, kwani Biblia ina jina ya nani?
Acha nimpe King James Version.
Hiyo.
Lete. Unajua, wacha jinsi kuna madhara yako. Unajua mimi sio wale unakarakara hapa. Mimi ni mwingine ndugu yangu. Iko hivi, nataka unisikize mzuri. Unajua nataka hapo jina inatokea msikiti useme kama ni kitabu cha Mathayo ama ni Yohana ama ni Luka ama ni Marko.
Hivyo ndivyo ungesema.
Si ndio hiyo sasa ndugu yangu?
Sasa nayo unajua katika Biblia kuna maneno magumu ambayo huwezi yajua mpaka yaandikwe katika tafsiri ya maneno magumu. Majina kama mashode, sinagogi, lazima uandikiwe nyuma ya Biblia.
Mashode,
Wakatuambia ni nini? Ni msikiti. Kwa hivyo karibu sana. Naona hii mvua sio mvua nzuri, rasharasha inaweza haribu vitabu na kuharibu mashini. Kwa hivyo tutasimamia hapo. Hii ni baraka, tuliomba mvua toka jana, kumekuwa na mvua ajabu. Hii ni neema ya Mungu. Kwa hivyo tuwashukuru kwa kupata baraka ya mvua. Pia naona mchungaji mdogo anakuja. Ameingia mchungaji mdogo wakati mvua inaingia. Ameingia na Biblia na Qur'ani. We, leo ingekuwa moto kweli. Ameingia mchungaji, si mchezo. Wacha tusubiri kidogo tuone kama itakatika, na isipokatika tutaendelea kesho. Insha.